Kwa miaka zaidi ya mitatu, mashabiki wamekuwa wakiwashindanisha na kuwaweka katika mizani sawa Nandy pamoja na Zuchu kutokana na miongoni mwa wasanii wa kike wanaofanya vizuri ndani ya kiwanda cha Bongo Flava kwa kiwango cha juu sana. Hata hivyo, ukweli ni kwamba wasanii hao wanatofautiana vitu vingi, kuanzia namna ya utoaji kazi na mapokezi yake, idadi ya album na EP walizoweza kuzitoa, tuzo walizoshinda, usimamizi wa kazi zao na biashara yao, uzoefu ndani ya tasnia na kadhalika. Utakumbuka wakati wote wakipambana kutoka kimziki, Nandy alifanya vizuri katika shindano la Techno on the Stage mwaka 2015 nchini Nigeria na kushika nafasi ya pili, huku Zuchu akishindwa kufua dafu kwenye shindano hilo. Na hizi ni tofauti 10 ya Nandy na Zuchu kimziki hadi kufikia Januari ya mwaka 2024. Namba 1, Nandy anajisimamia mwenyewe kimziki kupitia The African Princess lebo ambayo ni imemsign msanii mmoja, yani Yami, ila Zuchu anasimamiwa na WCB Wasafi ambayo inasimamiwa na Diamond Platnumz akiwa na wasanii wenzake wanne. Namba 2, Zuchu alitambulishwa na WCB Wasafi kupitia EP yake ya I Am Zuchu ambayo ilitoka mwaka 2020, wakati Nandy alimtambulisha Yami ndani ya The African Princess Label na EP yake ya Three Hearts ambayo ilikuwa ni mwaka 2023. Katika tuzo za muziki Tanzania, yani TMA, wote wameshinda kwa msimu mmoja mmoja, ila idadi ni tofauti. Zuchu ameshinda tuzo 5 kwa mpigo katika msimu wa mwaka 2022, huku Nandy akishinda tuzo 3 kwa mpigo katika msimu wa mwaka 2021. Nandy ametoa albamu moja, The African Princess ya mwaka 2018, ikiwa ni miaka mitatu tangu kutoka rasmi na wimbo wake na Gusa Gusa ambao ilitoka mwaka 2016. Lakini Zuchu hadi sasa hajatoa album, ukiwa ni mwaka wa 4 tangu kutambulishwa na WCB Wasafi hapo April ya mwaka 2020. Zuchu hadi sasa ametoa EP moja ya I Am Zuchu iliyotoka mwaka 2020, wakati Nandy ametoa EP 3. Ya kwanza ni Test ambayo ilitoka mwaka 2021, ya pili ni Maturity ambayo ilitoka mwaka 2022 na Wanibariki ambayo ilitoka mwaka 2021 ambayo ni muziki wa Injili. Licha ya Nandy kutangulia kujiunga YouTube, Zuchu ndiye msanii wa kike namba 1 kutazamwa zaidi Afrika Mashariki akiwa na views milioni 610.6, huku Nandy akishika namba 2 akiwa na views milioni 195.9. Wote wamefanya kolabo na wakali wa DRC Congo, Nandy akiwa na Koffi Olomide ambayo inaitwa Leo Leo, huku Zuchu akiwa na Innoss'B ambayo ngoma ilikuwa inaitwa Nani Remix. Hata hivyo, Nandy na Zuchu wamefuata nyao za Diamond Platnumz ambaye ndiye msanii wa kwanza wa Bongo Flava kufanya kazi na wasanii hao. Zuchu ndiye msanii wa kike Tanzania aliyesikilizwa streams zaidi katika mitandao ya Boomplay akiwa na streams milioni 288.4 na wafuasi followers 130,300. Nandy anashika namba 2 akiwa na streams milioni 107.2 na wafuasi 129,000. Nandy anamiliki tamasha lake la Nandy Festival ambalo limetoa fursa za kazi kwa wasanii wengine kwa misimu kadhaa, ila Zuchu hana, bali anafanya matamasha ya record label iliyomsaini Wasafi Festival. Zuchu ndiye msanii namba 1 Afrika kuwa na wafuasi subscribers wengi YouTube akiwa nao milioni 3.1, akiwa anafuatiwa na Yemi Alade wa Nigeria. Upande huu Nandy anashika namba 7 akiwa na subscribers milioni 1.2, akifuatiwa na star wa Injili Tanzania, hapa namzungumzia Rose Muhando.